Ukiona unajisikia amani unapofikiria miaka 5 ya baadaye pamoja ama miaka 10 baadaye pamoja na ukawa una picha nzima, then hayo ni mahusiano sahihi sana kwako. Lakini ukiona hata uifahamu mwakani kama mtaendelea kuwa pamoja, hiyo ni ishara pia ya hatari. Yaani kwamba ukiulizwa leo miaka 5 mnajiona wapi na mwenzako, huoni popote yani. Uoni popote, uoni kama kuna ndoa, uoni kama kuna watoto, uoni kama kuna upendo. Yaani uelewi, wewe unachokielewa hiki kinachotokea sasa hivi. Pengine hata ya kesho pia huwezi kuyafahamu ama kuyatabiri na mwenzako. Nafahamu wewe sio Mungu, huwezi kuijua kesho, lakini kuna ile namna ya maisha ya leo mnayoishi, mipango mnayokaa mnaongea, kuanzia swali la kwanza nilokuambia hadi la sasa hivi, linaweza likawa limekutengenezea picha ya at least kwa shumu tuna wakati mzuri miaka 5 inayokuja, miaka 10 inayokuja. Sasa wewe jiulize, unajiona wapi miaka 5 inayokuja na wewe mwenzako, ama miaka 10, au ndo haitofika hata miezi 3? Jiulize hilo swali, na ukijiona unajisikia amani unapoifikiria miaka 10 5 ya baadaye, basi hayo ni mahusiano sahihi. Lakini ukiona unakosa amani, unakuwa na mkanganyiko wa mawazo, kutoelewa miaka 10 mtakuwa pamoja, mtakuwa mshaachana, itakuwa nini, itakuwa nini, hauna majibu sahihi, basi hiyo ni ishara pia pekee ya kujiuliza hayo mahusiano yako yana matatizo ama haupo katika mahusiano sahihi.